Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wizara ya Madini nchini Tanzania imetoa mafunzo kwa watendaji wa umma juu ya uandishi wa sera. Mafunzo haya yamefanyika mkoani Morogoro. Akizungumzia kuhusu mafunzo hayo, kaimu mkurugenzi wa sera na mipango kutoka Wizara ya Madini, Gladys Kumbatia, alikuwa na haya ya kusema.
Mimi nikiwa kama mshiriki naweza nikasema kwamba mafunzo haya yamekuja kwa wakati mwafaka sana. Kama tunavyofahamu kwamba katika miaka hivi karibuni, hasa baada ya serikali ya awamu ya tano kuingia madarakani, sekta ya madini imepitia maboresho makubwa sana. Maboresho ambayo kwa namna moja au nyingine yamekuwa yakiwa na malengo ya kuhakikisha kwamba Watanzania wananufaika kutokana na madini ambayo tuko nayo hapa nchini, lakini vile vile mchango wa sekta ya madini katika ukuaji wa
Naye mshiriki wa mafunzo hayo kutoka Wizara ya Madini, Isa Mtua, alikuwa na haya ya kusema.
Mafunzo haya kimsingi yameshirikisha wataalamu wa aina mbalimbali ambao wamekuwepo hapa. Unaweza kujiuliza kwa nini pia watu wa kitengo cha mawasiliano tumekuwepo? Kwa sababu msingi wa yote yanayokwenda kutekelezwa kwenye wizara tunaokwenda kulitekeleza, kuambia wananchi wetu nini kinafanyika, ni jukumu la kitengo cha mawasiliano. Na tunapozungumzia sera, maana yake ni kitu kinachobeba kila kitu kinachotekelezwa kwenye wizara. Tunapozungumzia masoko, tunapozungumzia namna ya utoroshwaji, tunadhibiti na namna ya utekelezaji wa kila kitu kwenye wizara, ni jukumu la
Mkurugenzi mkuu wa REPOA Dr.
Wake ni kwamba tunatambua kwamba sekta ya madini ni sekta muhimu sana, ni sekta ambayo imekuwa ikikua.
Donald Mmari, ambao wamefadhili mafunzo haya, alikuwa na haya ya kusema.
Hii inakuja kipindi ambacho serikali inadhamiria kubadilisha kabisa mfumo wa uchumi wa Tanzania, hasa ukiongozwa na sekta ya viwanda. Kwa sekta ya madini ina fursa ya kusaidia zoezi lile zima la kukuza sekta ya viwanda kwa kuhakikisha kwamba sekta ya madini yanaongezwa thamani, madini hayauzwi kama madini ghafi. Lakini pia kuna swala zima la ushiriki wa wananchi, kwa sababu madini ni rasilimali kubwa ambayo nchi yetu inayo. Lakini ni namna gani madini haya yanaweza kuwanufaisha wananchi, wachimbaji wakubwa pamoja na wachimbaji wadogo, wote kwa pamoja waweze kufaidi na madini haya. Na madini haya yatoe mchango mkubwa kwa maendeleo ya nchi, kwa uchumi wa viwanda, kwa pato la taifa, lakini pia kwa mapato ya serikali. Kama ambavyo alieleza pale Mheshimiwa mgeni rasmi.
Subscribe MCL Digital.